Chama cha Walimu kikaona kwa nini Chama cha Walimu kisianzishwe benki ya walimu ambayo itaendeshwa kwa riba ya chini na ikamnufaisha mwalimu. Kwa sababu ukianza kuangalia vyanzo vingi vya benki nyingine, wadau wao ama wateja wao wakubwa ni walimu. Kwa hiyo tukaona vyema tuanzishe benki ya mwalimu ili iweze kumsaidia mwalimu, lakini katika gharama nafuu za uendeshaji. Lakini swali mwingine anaweza akajiuliza, benki ya walimu haijaweza kuenea sehemu mbalimbali. Ni kweli, kwa kuanzia benki ya mwalimu iliweza kuanzishwa Dar es Salaam, Posta maeneo ya Samora na maeneo ya Ubungo, tawi la pili opposite na Mlimani City. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, benki ya mwalimu imeweza kupata faida na kuanzisha matawi yake.
Kwanza, walimu wenyewe waikubali benki yao, ambapo wapo baadhi ambao wameikubali mtazamo juu ya benki yao. Lakini cha pili ni swala la afisa utumishi, kwa maana mahali popote maafisa utumishi wanapoweka vikwazo si sahihi, kwa sababu ile benki imeanzishwa na sisi na sheria ziko wazi kabisa, kanuni kwamba kila mwalimu au mtumishi ana wajibu wa kuchagua benki anayotaka. Sasa anapoambiwa aende kwenye benki husika ambayo ni ushindani, tayari inakuwa ni kikwazo. Wale wa benki hawasingependa mwalimu aondoke kwenye ile benki yao.
Walimu wengi hatuna elimu kuhusu Mwalimu Benki, lakini katibu CWT Taifa leo ametuelezea ni namna gani jinsi benki zingine zinavyonufaika kupitia sisi walimu, mishahara yetu kupitia huko. Hivyo basi, kwa kujua kwamba tuna benki na hatuitumii ipasavyo, hii kwetu sisi ni maumivu. Mimi ushauri wangu nilikuwa na shauri kwamba walimu wote tupewe elimu ipasayo. Kila mwalimu ajue faida na umuhimu wa kutumia benki ya mwalimu, kuna faida gani na kuna umuhimu gani.
Moja ya vitu ambavyo tunaamini vitawasaidia walimu, vitawakomboa walimu ni benki yao wenyewe. Kwa hiyo benki ni ya kwetu na tunamiliki zaidi ya hisa 51%. Kwa hiyo walimu wa Mbeya jiji na wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla ni vyema tukarudi tukatumia benki yetu, na tunahamasisha swala dogo tu, mikopo ni ishu nyingine, lakini swala tunalohamasisha wao ni kutumia benki yao kwenye shughuli zote, kwa mfano kupitishia mishahara na mambo mengine. Nimeongea na walimu humo ndani, wamesema kuna changamoto ya afisa utumishi kwamba wanaomba kibali cha benki anayotumia kuhamishia mshahara. Kitu hicho hakipo kwenye utaratibu. Sidhani kama kuna utaratibu huo. Standing order ambayo ndio msingi wa watumishi ya mwaka 2009 iliyoanza kutumika 2010 inampa uhuru mwalimu kuchagua benki ya kupitishia mshahara wake. Sasa huyu afisa utumishi wa jiji la Mbeya anayesema mwalimu akachukua kibali, nadhani hebu angalie vizuri. Sidhani kama kuna mwongozo huo. Kwa nafikiri na uzuri afisa utumishi sio mwajiri. Kwa narudi kwa mwajiri wetu ambaye ni mkurugenzi wa jiji la Mbeya, amkumbushe wajibu wa afisa utumishi, sio kumwambia mwalimu chukua mshahara kupitia benki au pitisha mshahara kupitia benki. Yeye ni anatakiwa msomee miongozo, na miongozo standing order inayosema kila mtumishi wa umma ana haki ya kuchagua benki gani atumie kupitisha mshahara. Lakini niende mbali zaidi, hivi juzi tulikuwa na utoaji wa tuzo za kielimu Dodoma. Tuliaddress hii shida kwa waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Bashungwa, alitoa maelekezo kwamba kwa vile miongozo iko wazi, wawache walimu watumie benki wanayohitaji. Kama ameenda kwa mwalimu commercial benki wawache. Sasa kama ni agizo lile la waziri, kuna mtu mwingine ambaye of course waziri alisimamia utaratibu na miongozo yetu kwamba mwalimu yuko huru au mtumishi wa umma yuko huru kutumia benki yao. Kwa hiyo afisa utumishi huyo asiwalazimishe walimu kwenda kutumia benki nyingine. Sasa naweza tukafikiria mengine kwa nini anasema hivyo. Asanteni sana.